Wimbi kubwa la hii rushwa ya ngono jinsi inavyoathiri siasa, imeathiri sana siasa. Inaonekana kwamba mwanamke huwezi kupata nafasi ya uongozi ikiwa hujatumika. Mwili wako imekuwa kama ni sarafu yako ya kuweza kukufikisha pale mahali ambapo unataka kufika, yani kama kwenda kugombea. Kwa hiyo utumike ama utoe sarafu yako ili uweze kufanikisha. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaelimisha wanawake wenzetu, mimi kama mwanamke, kama kadhia hizo nazifahamu ama nazijua, kuambia kwamba wanawake tuweze kupaza sauti na kuonyesha uwezo wetu katika kushiriki mambo mbalimbali bila ya kujidhalilisha au bila ya kukubali kudhalilika. Tupaze sauti kwa kutoa taarifa, tupaze sauti kwa kukemea kwa vitendo. Kwanza tukatae hii rushwa ya ngono kwa vitendo, sio kwa mdomo. Lakini pia tuweze kushirikiana na ZAECA kwa kutoa taarifa. Tuna namba yetu ya simu 113 ambayo ni simu ya bure, ukipiga unaweza ukapewa huduma. Lakini pia kutoa taarifa, tutoe mashirikiano na ZAECA ili tuweze kulitatua hili tatizo kwa pamoja, ili na wao tuwafanye sasa waweze kupata nafasi zile wanazozihitaji.
Tumezungumza kuwa rushwa ya ngono ni tatizo, lakini pia ni kikwazo wanawake kuweza kufikia malengo yetu. Kwa hiyo kama sisi wanawake leo tumepata mwamko, lakini pia tumepata mwanya wa kuweza wapi kuweza kutatua changamoto hii endapo itatufikia. Na mara nyingi wanawake nini, changamoto hii inatukamwisha kwa sababu tunakuwa hatuna njia zile za kupita na kuweza kupeleka hizi kesi ambazo zinatukabili, na ni vikwazo vikubwa kwa sababu unaweza ukagombea kama mwanamke na unakuwa una uthubutu, lakini vipo vikwazo ambavyo vinatukabili. Unaambiwa utoe rushwa ya ngono ndipo pengine uweze kuwa mwakilishi, uweze kuwa diwani au uweze kupata nafasi nyingine ya uongozi. Lakini leo ZAECA tunawashukuru sana kwa sababu wameweza kutupa elimu na kuanzia leo tumeweza kujitambua, lakini tutaweza kujisimamia. Lakini pia tutaweza kusimamia jinsi gani tutapokabiliana na hii rushwa ya ngono kuweza kutatua hii changamoto ambayo ipo.
Puuza meseji zake, puuza simu zake wakati ule ambao anataka ile rushwa ngono, lakini badala yake endelea naye katika masuala mengine ambayo unataka ya kiongozi. Mwanamke hasa anatakiwa ajiamini, na wale mara nyingi ambao wanafanya ufanye rushwa ngono sio kwamba saa nyingine wanataka kweli direct. Kuna muda mwingine wanakuangalia tu, vipi huyu yupo katika masuala haya, yani wanatesti. Kwa wakifanikiwa wanaendeleza jambo lao, lakini mimi nakuwa najiamini, naachana na lile swala kwa muda ule, lakini baadaye nikishamuona ametulia naendelea naye mpaka nafanikiwa. Sijawahi kukatishwa katika jambo langu.